Hizi picha za distribution hata una jina inakuanga mzuri. Kwa kuna picha unajua Moses Mwenda receiving food. Kuliko.
Nani wenu anaongea Kiswahili? Nani anaweza ongea Kiswahili? Wewe utaongea. Huyu ndio wa Kiswahili.
So my name is Nelson Buru. I am here to represent the Chandaria Foundation and Rotary Club of Nairobi. The reason why we are here is to help the poor and the hungry in this side of the country. Why did we choose here? We chose here because we've been watching and seeing through the media how things are on this side. So number one, as you can see, the kids have not been going to school because they are hungry, there is no food. Some of them are sitting exams, and we are not too sure some of them will sit exams because there is no food. So we decided the first thing we're going to do is the schools in this side, which is Meru, Samburu, Isiolo, 47 schools, 19,000 children, we donate food to them.
The second thing is we chose 300 households. A household has about 6 people. So you're talking about 2,000 people. Feed them for a month to make sure that during this season, maybe up to the end of the year, they have something to eat. So two things will happen is that the parents, the households, and the students will be able to have something to eat. So we chose this site because it was the most affected. We know there are about 4.2 million other Kenyans who are hungry, but you can only do one place first before you got the rest. Of course, we have done a few other projects here, more sustainable projects like borehole, preparing water dams, but this was urgent. So long term, we want to have interventions which make sense to the economic development of this area. Yeah, so we have partnered with the Rotary Club of Isiolo because they know this place better, to be able to reach out to the right people and to give them the food. Yes. So we are giving them food stuff to last a month. So we are giving them maize flour, we are giving them rice, we are giving them cooking oil, salt, sugar. We are giving them porridge flour, and then we are also giving them some basic ingredients to be able to for them to prepare a decent meal, both for the invalid, the young children, and the old. Our main targets were the old people, the pregnant women, the sick, and the households which are led by children and old people. That was the main target. We may not be able to give to everybody, but we are just target the most vulnerable. Yeah, so that package is able to last them for a month. That was target, yeah. I think giving is not about how much you have, it's how much you care for your neighbor. So even if you have 1,000 shillings, you can spare 500 bob. The people who are given to this particular drive did not necessarily have the most amount of money. They just cared much for the people who are dying. These are people who have lost their livelihood. Their cattle have died. No rains for the last 3.5 years, 4 years. So they have nothing to do. It's not their fault. They're very hardworking, but it's not their fault. So what we have done is that just help them until the rains come, then they can now go ahead and be able to work. So I appeal to every Kenyan, let not Christmas come before you give something to a Kenyan. It could be your neighbor. It could be something you see and you decide, you know what, I want to help those people. So, and everybody, each one, reach one. That's what I would say.
Kwa majina ni Anna Lenapangai. Mi nashukuru kwa sababu ya hawa wageni wenye wamekuja kututembelea, wamekuja kutuletea chakula. Kwa hivyo tunawashukuru sana, tunasema ni asante. Hapa kwetu kuna ukame sana, watu wengi wameumia, wanyama wetu pia wamekufa wengi kwa sababu ya ukame, lakini tunashukuru kwa sababu ya mvua. Pia watu wengi wameathirika kwa sababu ya njaa, lakini tunashukuru Mungu kwa hao wenye wamekuja kutusaidia kutuletea hii msaada wa siku ya leo. Watoto wanakaa nyumbani, sometimes wanaenda shule, wanarudi bila kula chakula shule, wakifika nyumbani pia nyumbani hatuna chakula. Kwa hivyo watoto wetu pia wanaumia. Venye sasa tumeletewa hii chakula, mimi nashukuru. Watoto wetu hawatakuwa tena na njaa, watakula na watashiba.
Asanti sana. Kwa majina ninaitwa Dr. Sarah Kilemi na mimi ndio ninasimamia hii institution hapa inaitwa The Village Trust or TVT. I'm in charge of resource mobilization, na leo tuko na furaha sana kwa sababu tulikuwa na organizations wengine wale walikuwa wanasaidia sisi. Tulikuwa na Chandaria Foundation, tulikuwa na Rotary International, tukaleta chakula ya wanafunzi 19,000 kutoka 45 schools, nao wote wamepata chakula ya kutosha, chakula ile itawapeleka mpaka wafunge shule. Lakini nataka kuuliza Wakenya mahali wako popote, kila mtu ako na nafasi ya kusaidia, lakini wengine wanafikiria ni lazima uwe na pesa mingi sana ili usaidie mtu mwingine.
Unaweza saidia mtu, hata ukiona mtu ambaye anaweza saidia unamwambia huyu anaweza saidia wewe, hata hiyo ni kusaidia. Sasa nataka tujue hii drought haitamalizika kwa sababu ya effort ya serikali peke yake, itachukua effort ya kila mtu. Na ninataka kuuliza mtu yeyote mahali hapo angetaka kusaidia hii kaunti ya Samburu, kaunti ya Meru au kaunti ya Isiolo, anaweza pigia sisi simu au atuandikie, alafu tuungane na yeye tuweze kusaidia watoto wetu wamalize shule.
Tumekuja hapa kudonate chakula ya watu 22,000. Wanafunzi 20,000, 20,000, alafu households, nyumba 2,000. Naomba yoyote ako na kitu kidogo ya kupatia hawa watu. Ikiwa uko na pesa kidogo unaweza patiana kwa jirani yako au watu yoyote umeona kwa media wanahitaji chakula. Tunaomba wewe chukua kidogo ugawanye na huyo neighbor wako ndio pia apate kitu ya kukula. Lakini kitu ya pili, najua rais amefanya kitu yake ya kufeed the nation. Usifikirie ati nchi yote inaweza kuwa inapewa chakula na rais au na the government. Kila mtu ni serikali, kila mtu mwananchi anafaa kusaidia neighbor yake. So nashukuru Chandaria Foundation, nashukuru my partners Rotary Club of Nairobi kwa kukubali kusaidia hawa wananchi wa Isiolo, Meru, Samburu na Marsabit.
Kwa majina ninaitwa Jesper Lerno kutoka Samburu County. So Samburu County imekuwa one of the counties zenye imekuwa mostly affected na kitu inaitwa drought. Hii climate change imefanya sisi tupoteze watu wengi sana, wamekufa kwa sababu ya njaa. Imefanya watu wengi, watoto especially, wameacha shule kwa sababu ya kukosa chakula. Hata juzi kulikuwa na mtoto hapa tu karibu na Archers Post alifaint kwa shule kwa sababu ya njaa. So sisi tunasema hii ni msaada ambaye imefika wakati tunahitaji, na tukipata marafiki ambaye wanaweza kuja kutuokolea wakati ya njaa, hao ndo wale watu hata Mungu atawakumbuka wakati ya shida. So tunasema karibuni tena na tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Ni ngumu sana kuona group kama hii ambaye wako na mali, wako na kila kitu, lakini kwa sababu ya njaa ya majirani wameweza kufika most of the remotest area in Kenya. So tunashukuru sana hii group ya the Nairobi Rotary pamoja na Village Trust na Chandaria, Dr. Chandaria's Foundation. Dr. Chandaria Foundation imekuwa ikitusaidia pia mambo na tree planting, vile mnavyoona hapo kuna greenish hapo. Tumeweza kupanda miti zaidi ya 10,000 seedlings hapa last year, courtesy of one Dr. Chandaria. So hizo efforts yake haiwezi enda bila sisi kutambua. Na dada yetu hapa Dr. Kimemia, tunashukuru sana Kilemi Mwiria. Tunashukuru sana Dr. Sara, umekuwa msaada wetu wa karibu sana. Wewe ni jirani wetu, lakini umekuwa ukitusaidia especially msichana Msamburu. Tumesaidika sana, tumepata sanitary pads, tumepata vitabu kutokana na hii Village Trust yake. Tunasema tunashukuru sana kama Wasamburu. Wacha nipeana message moja kwa Dr. William Ruto, president wetu. Tunaomba kwa sababu anajua shida yenye tunapitia kama Wasamburu, na Wasamburu ni watu ambao wako close to his heart. Tunaomba Bwana President, tafadhali tunalia serikali ikuje itusaidie hao watu wenye wanakufa njaa hapa Samburu.
I would like to thank the Rotary Club of Nairobi. As Rotary Club of Isiolo, we are grateful for the support that you have brought to the pastoralists. We are really struggling. Mnaona hakuna mvua, hakuna chakula, wanyama, mifugo wanaangamia. So we would just like to plead to more donors if there are, because 5 kgs of unga would only last for such a long, a week or two for a big family. But as my friend and colleague here said, we need a more sustainable plan to kuendeleza hii kiangazi isitumalize.
But I'm so grateful. Asante Dr. Sarah for all your hard work.
Mimi jina yangu naitwa Lodo Lilinguya na naishi sehemu ya Wamba. Tulikuja leo hapa kuja kupokea kile kidogo wa Kenya anajenga na anatuletea, na tunasema asanti kwa hayo. Lakini shida ile iliyoko hapa Samburu ni Mungu peke yake ndio anaweza. Watoto sasa haendi shule, ng'ombe zimeisha, mbuzi zimeisha, wanategemea sasa msaada tu, na wanawake kuvunja kuni, hata wengine napika chang'aa watoto yao mapate kitu kidogo kula. Shida imelalia, ng'ombe zimeisha, ngamia ndio tunatarajia, lakini sasa hata hizo naanza kusoroteka. Kwa hivyo asante kwa kampuni na wale wananchi malijenga hii chakula kutusaidia. Tunashukuru, maendelee na hiyo moyo na Mungu awasaidie. Wakenya bangalie Wasamburu, sehemu za Wasamburu imegamia na njaa, hata kama angalau mvua imenyesha kidogo, hakunyesha sehemu yote, alinyesha mamilimani, pale nyingine yote bado kavu. Tumeumia, lakini tunasema Wakenya maendelee na hiyo moyo kutoa msaada na makampuni. Tunashukuru, tunasema asante, Mungu awabariki. Tunasema shirika na serikali pia hajaribu kuwasaidia Wasamburu kwa vile naweza, sababu hiyo ni nguvu ya Mwenyezi Mungu na wananchi wa Kenya. Mjaribu, wakati mwingine hatukupata. Ni sasa ndio ya pili wakati gavana wetu alitusaidia kutuletea tena chakula. Tunashukuru.